Mimi sio mimi ndio nimeamua, lakini mimi nimeulizwa, yani wote Wakenya wote wanataka mimi niendelee kwa sababu ya ile imani wako naye na mimi, ndio sababu mimi nimeamua na nitaendelea.
Uchaguzi uliopita ulisema ndio mara yako ya mwisho, lakini tena umerudi tena. Uliita last bullet. Kwani watu wanauliza uko na bullet ngapi?
Hii ni risasi ya mwisho katika bunduki hii, lakini hii haimaanishi ya kwamba hiyo bunduki akiwa hapana iko na mashete iko ndani yake. Sasa ile wanajeshi wa bunduki kikwisha hutumia ile kisu ambayo inaitwa machete, na saa ingine vile vile inaweza kuwa hiyo imekwisha na huko na mshale na uta.
Wacha tuzungumza mambo ya kura na kupiga kura. Una imani na tume ya uchaguzi?
Utajua kama mchuzi, chumvi imekolea kwa mchuzi kwa kuonja. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka tume ya uchaguzi iwe wastani, ifanye kazi yake bila shuruti yoyote kutoka kwa pande lolote, kuhakikisha kwamba uchaguzi inakuja inafanyika kwa njia ya haki na ukweli.
Mpinzani wako lakini William Ruto amedai kuwa huenda mkaingililia uchaguzi.
Waswahili wasema ati mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni chungu. Yaani yeye mwenyewe ndiye alikuwa amesema mara ile nyingine ati uchaguzi ni haki na ukweli. Sisi tunapiga kelele manake hatutaki, hatukubali kama tumeshindwa, sio nini na kadhalika. Mara hili tuliposema tutafanya ile, yani tutahesabu kura tofauti na ile ya tume ya uchaguzi, akasema hiyo ni kinyume ya katiba, ati katiba hairuhusu mtu yeyote ijapokuwa tume ya uchaguzi kuhesabu na kutangaza. Sasa yeye anasema ati atafanya yake. Swali ni ya kwamba je, katiba ilibadilishwa siku gani?
Umekuwa kwa serikali na pia kwa upinzani. Ni kipi kipya unacholeta mezani?
Vile ninavyojua katika serikali Wakenya wanajua yale tumeweza kufanya, na sasa vile vile tuko na sera mpya ambaye tunaleta ambayo inaweza kuharakisha maendeleo katika taifa letu kwa fani tofauti tofauti.
Ni sera zipi ambazo utaendeleza ukiwa rais, that is, ambazo Uhuru Kenyatta ameanzisha?
Uhuru Kenyatta amefanya mengi sana kwa upande ya miundo msingi, lakini yale yote bado ni kama tone ya maji kwa bahari. Tutazidi kupanua barabara katika taifa letu ili tufungue uchumi. Vile vile mambo ya stima tutapanua na tutapunguza bei ya stima ili viwanda viweze kupanuka zaidi. Na kwa upande ya maji vile vile tumesema maji ni uhai. Tutajaribu kuona kama Wakenya wote pale wako watapata maji.
Kuna watu wanasema kwamba wewe ni kibaraka wa Rais Kenyatta, yani puppet of the outgoing president. Una lipi la kusema kuhusu hayo?
Raila Odinga hawezi kuwa kibaraka ya mtu yeyote. Kwanza, Rais Kenyatta tumefanya naye kazi nikiwa waziri mkuu, yeye alikuwa naibu wangu. Tulifanya kazi mzuri zaidi. Baadaye wakati tulikuwa na utata baada ya uchaguzi uliopita, nchi ilikuwa karibu inaungua. Wakati mimi nilichukua kiapo na yeye akachukua kiapo, tukaanza mambo ya kususia bidhaa kwa makampuni tofauti, na vile vile tukaanza mambo ya maandamano hapa na pale. Watu walikuwa wanakufa kwa wingi zaidi, nchi ilikuwa karibu kusambaratika. Kwa sababu tukaamua tukutane na tuzungumze tupate suluhu. Sasa baada ya mazungumzo marefu zaidi Tukakubaliana ati tunaweza kuunganisha nchi yetu. Tukasema Kenya ni muhimu zaidi kuliko sisi wawili.
Mpinzani wako Dr. William Ruto hivi majuzi alieleza BBC kuwa kabla hiyo handshake kati ya wewe na Rais Kenyatta, serikali ya Jubilee haikuwa na shida. Alisema umevuruga mwelekeo wa serikali.
Kama anaweza kukanusha ya kwamba hatukuwa kuna changamoto. Kweli ya kwamba tulikuwa na changamoto mingi zaidi na Wakenya wote wanajua. Uhuru Kenyatta mwenyewe amesema hata shida yeye amekuwa naye kwa serikali ya awamu ya kwanza, wakati walikuwa nafanya na huyo naibu wake, vile mambo ya ufisadi ilikuwa imezidi katika serikali.
Kuna wale wanasema hiyo handshake yenyewe ni kama umeua siasa za upinzani.
Hiyo si kweli. Mimi sijakuwa ndani ya serikali. Mimi niko nje, hata ndururu sipati kwa serikali hii ya Uhuru na Ruto. Mimi kazi yangu ni nje, na yale tunayofanya ni kama vile inafanyika katika nchi hii. Hapa inaitwa Her Majesty's Loyal Opposition. Yaani upinzani hapingi tu kwa madhumuni ya kupinga, lakini vile vile wewe unasema hii ni mbaya na unataja suluhu vile ungependa ifanyike.
Lakini sasa umemwahidi Rais Kenyatta nafasi yoyote iwapo utashinda urais, atakusaidia kwa kikazi vyote.
Ndio atasaidia kwa upande wa ushauri. Unaweza kushauriana naye vile mimi mwenyewe nilikuwa ninamshauri. Anaweza kufanya biashara na vile vile yeye anaweza kufanya mambo ya nchi ya kigeni, yani kama vile nimekuwa nafanya katika AU na kadhalika. Kuna kazi mingi sana ambayo Mheshimiwa Kenyatta anaweza kufanya akiwa yeye amejiondoa, amestaafu kisiasa.